Mtazamaji wa Hotmix, karibu katika wasaa wa habari ndani ya EATV, na sasa nitakuletea taarifa za habari ya kitaifa pamoja na biashara na uchumi. Jina langu ni Elikunda Materu nikikuendeshea jahazi zima la habari. Tuanze na habari za kitaifa. Mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania, Dr. Helen Kijo Bisimba amelishauri jeshi la polisi kwa kushirikiana na usalama wa taifa nchini kuwa na vifaa vya kisasa ambavyo vitaweza kutambua wahalifu kwa haraka tofauti na ilivyo sasa. Akizungumza na Hotmix jijini Dar es Salaam leo, Dr. Kijo Bisimba amesema vitendo vya kuvamiwa kwa vituo vya polisi na kusababisha mauaji vinachangiwa na kiasi kikubwa cha kutokuwepo kwa vifaa vya kisasa vya kumtambua mhalifu kwa haraka, sambamba na polisi wenyewe kutokuwa na mbinu za mbadala za kumwezesha kumtambua mhalifu kwa haraka. Amesema imefikia wakati sasa kwa jeshi la polisi kuwa na teknolojia za kisasa za kutambua wahalifu, kwa kuwa wahalifu wenyewe wanakuwa na mbinu mpya kila siku kutokana na kuwepo kwa mabadiliko ya kiteknolojia.
Wanaosimamia masuala ya usalama, kwa maana ya kwamba usalama wa taifa, kuwa wanaweza kutambua vitu kabla havijatokea, lakini pia polisi wetu wapewe ulinzi mkubwa zaidi ama mbinu kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia pia vituo vya polisi jinsi vilivyokaa vinaweza kumfanya tu polisi akaweza kushambuliwa, na idadi ya polisi na jinsi ambavyo wamejipanga kwenye kituo pia inabidi jambo liangaliwe kwa upya, kwa sababu nchi ilikuwa nzuri sana hapa, usingetegemea hata raia angekuja akaamua kuingia kule kaunta, watu wangekuwa hawaogopi, kwa sababu wakati huo nchi yetu ilikuwa ni nzuri sana. Lakini mambo yamebadilika, na mambo yakibadilika inabidi na sisi tubadilike, jinsi ya ulinzi ibadilike, wananchi pia wabadilike, na wananchi wanaweza kuwa wazuri kama wataweza kusaidiana na polisi.
Vijana 30 wa vyuo vikuu vya juu nchini Tanzania ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wamerudisha kadi za CCM katika tawi la Chadema Mwananyamala kwa madai kuwa hawakuridhishwa na mchakato wa kumpata mgombea urais wa CCM. Vijana hao wa vyuo vikuu vya juu mbalimbali walikuwa wakiimba wimbo wa matumaini na Lowassa. Wamekabidhi kadi zao za CCM kwa kaimu mwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni wa Chadema Bi Esther Semaja na kukabidhiwa kadi za wanachama wa Chadema. Akizungumza kwa niaba ya vijana hao, kiongozi wa msafara huo Bwana Michael Itanda amesema wana imani kwamba kujiunga na chama hicho wataweza kufanikiwa kupata yale wanayohitaji kama vijana, tofauti na matarajio waliokuwa nayo hapo awali.
Sisi ni vijana wa Kitanzania ambao tumekuwa mchanganyiko wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, wengine wanafunzi wa vyuo vikuu, wengine pia hawana chama. Lakini ujio wetu mkubwa wa kuja hapa, tumesikitishwa na tuungane kabisa na maamuzi yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kule Dodoma. Tunaungana na kina Emmanuel Nchimbi, tunaungana na kina Sofia, tunaungana na kina Kingunge kupinga maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Hatujaridhishwa kabisa. Sasa kwa sababu sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na pia tupo watu wa namna mbalimbali wanaomsupport Lowassa wapo hapa, wengine walikuwa tuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamsupport Lowassa, lakini pia wapo hapa. Kwa hiyo tumefika hapa, tumefikia uamuzi wa kurudisha kadi za Chama cha Mapinduzi, na tunaamini kwa sababu njia mojawapo ya kuipeleka Tanzania mbele ni kupitia vyama.
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa Chadema ofisi ya mkoa wa Kinondoni Bi Esther Semaja amesema chama hicho kina wajibu kuwapokea vijana hao kama wanachama wapya kwa lengo la kuendelea kuimarisha na kujijenga zaidi.
Tunashukuru, tunawapokea kwa mikono miwili kama ambavyo amesema kwamba safari yao ya matumaini haijafa. Sasa wanaanza safari ya uhakika ya kuenda kuwa na utawala wa uhakika na utawala ulio bora wenye kujali wananchi wao. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwaomba vijana wangu, karibuni sana katika ofisi zenu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Karibuni katika chama, tusonge pamoja, tujenge pamoja, hatimaye tuweze kupata uongozi ambao utajali maslahi ya wananchi kwa mapana yake, na wala si uongozi unaojali vikundi vya watu.
Mtazamaji, habari hiyo inayohusu vijana kutoka elimu ya juu kujiunga na chama cha Chadema inatuhitimishia habari za kitaifa, na sasa ni kualiki katika habari za biashara na uchumi. Serikali ya Tanzania imeshauriwa kuweka mazingira safi na kuainisha sera zitakazowalenga vijana ili kuweza kukabiliana na tatizo la ajira, na kutofanya hivyo kunaweza kudhoofisha jitihada zisitimie kwa wakati kutokana na ukubwa wa tatizo hilo. Akizungumza kwenye kongamano la vijana la ajira, mkurugenzi wa kampuni ya uelimishaji kuhusu ajira Gilgal, Bwana Peter Christopher, amesema mbali na serikali kujitahidi kukabiliana na tatizo la ajira kwa kutoa vipaumbele kwa baadhi ya maeneo, lakini kukosekana kwa sera na mipango mikakati ndiyo changamoto kubwa.
Niko na benki ya TIB kwa maana ku raise fedha za kuwasaidia vijana ili waweze kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo ni mkakati mzuri na tunaipongeza serikali kwa hilo. Lakini ni mambo mengi yanatakiwa yafanyike ya ziada ili tuweze kutoka hapa tulipo. Na ningeweza kusema jambo ambalo kwa sasa ambalo yatupasa kulizingatia ni kutazama masuala ya mitaji, namna gani tuweze kuwasaidia vijana, kwa sababu vijana wengi wamepata elimu ya ujasiriamali na wengi wanafikiria kujiajiri kama option mbadala baada ya swala la kuajiriwa. Kwa hiyo changamoto unaipata kwa wale ambao wanatamani kujiajiri ni tatizo la mitaji, kwa maana ya kwamba hawana vigezo vya kukopesheka kwenye mabenki na taasisi za kifedha. Kwa hiyo jambo ambalo napenda kulizungumza kama kijana, ni muhimu kwa Watanzania, ni muhimu kwa serikali ya Tanzania kuona mikakati mbadala ya kuwasaidia vijana kupata fedha kwa ajili ya kuweza kujiajiri. Nimepata bahati ya kukutana na vijana wengi ambao wana miradi ya kilimo, wana miradi masuala ya teknolojia kwenye sekta tofauti, lakini wengi changamoto kubwa ni mitaji ya kuwasaidia. Kuna baadhi ya nchi ambazo zimeendelea kama Canada, wana kitu wanaita startup fund, ni mfuko maalum wa kusaidia vijana ambao wanataka kuanza kujiajiri. Kwa hiyo ni swala ambalo napenda kulipendekeza kwa Watanzania na serikali yetu kwa ujumla kuwa na mkakati huo ili kuweza kuwasaidia vijana wengi kuweza kujiajiri wenyewe na iwe ni sehemu pia kutengeneza ajira. Kwa upande wangu ninaamini jambo moja, katika jamii kuna watu aina mbili, kuna job creators na job seekers. Kwa Kiswahili nikimaanisha kwamba wapo ambao wanatengeneza ajira na wapo ambao ni watu wa kuajirika. Kwa hiyo taifa kama taifa tumekuwa na watafuta ajira wengi, tumekuwa na job seekers wengi, lakini ni watu wachache sana ambao wanafikiria namna ya kuajiri wengine. Kila mtu ukimuuliza ambaye amemaliza chuo kikuu unatarajia nini, anasema anatarajia kuajiriwa aidha kwenye kampuni fulani au taasisi fulani. Je, ni nani ambaye anatengeneza hizi ajira kwa ajili ya Tanzania? Kwa hiyo ni wakati pia wa mifumo ya elimu ya vyuo vikuu kwenye shule za sekondari kuwafikirisha vijana kufikia namna ya kutengeneza ajira kwa ajili ya taifa lao. Naamini pia ni jambo la muhimu ambalo linaweza kusaidia kubadilisha mtazamo wa vijana wengi, tukawa na vijana ambao watakuwa ni mfano wa kina Mengi, mfano wa kina Bakhresa ambao wameweza kuajiri watu wengi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama nchi tukilitilia mkazo na serikali ikaweka mazingira mazuri ya kuhamasisha.
Kwa upande wao, vijana wamesema mitaala mingi imelenga kutengeneza watu kuajiriwa na sio kujiajiri wala kuajiriwa, na kushauri serikali kushirikiana na taasisi binafsi kutatua tatizo hilo.
Mpaka chuo kikuu, lakini ye kama yeye hana uwezo wa kujiajiri, anategemea kutoka chuoni aende kwenye kampuni au aende kwenye taasisi yote ile ya kiserikali aweze kuajiriwa. Kwa hiyo hii tatizo kubwa sana kwamba elimu ya Tanzania inamwandaa mtu aajiriwe na haimwandai Mtanzania ajiajiri mwenyewe. Hii ni tatizo kubwa sana. Lakini vile vile kuna vijana wapo ambao wanaweza wa kujiajiri wenyewe, lakini tatizo ni moja tu kwamba hawa vijana wanakuwa hawana mitaji, kwamba unakuta mtu anajisomesha mwenyewe au anasomesha na ndugu yake, lakini sasa baada ya kumaliza masomo yake hana uwezo wa kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo vile vile ni tatizo moja wapo kwamba serikali ingetafuta mbinu mbadala za kumwezesha huyu kijana anayetoka chuo kikuu au chuo chochote kile aweze kujiajiri mwenyewe kutokana na fursa zilizopo. Lakini vile vile unakuta kijana leo anamaliza chuo kikuu, anaenda kuomba kazi sehemu fulani, anakuta kwenye hiyo kazi wanampa masharti ya kwamba wanataka mpaka mtu ambaye ana uzoefu wa miaka 3, 4, 5. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba serikali yetu basi itengeneze chuo mbadala cha kuandaa watu uzoefu wa kazi, kwamba wawe na uzoefu wa kazi, kwamba ikiwezekana basi waandae chuo fulani ambacho kwamba mtu akitoka chuo kikuu Aweze kuandaliwa kwa kazi.
Unajua viwanda vingi vimekufa.
Wajasiriamali wadogo na wakati wamezitaka taasisi za fedha kuacha kukiritimba na kupunguza masharti katika utoaji wa mikopo, kwani hali hiyo inadhoofisha ushindani katika biashara. Kauli hiyo imetolewa leo na wajasiriamali hao wakati wakizungumza na Hotmix, ambapo wamesema mchango wao ni mkubwa katika kukuza uchumi wa taifa, lakini changamoto kubwa ni masharti magumu pamoja na riba kubwa zinazotozwa na taasisi za kifedha, na kuomba kutengewa maeneo ya biashara ambayo yatatumika kama dhamana ya kupata mikopo.
Ikatuwezesha hawa mabenki kutupa mitaji inakuwa ngumu yani kwa sasa hivi yani. Tunaishi tunavyojua yani si hapa. Hata shilingi 10,000 ni mtaji, mimi nakwambia 10,000 mpaka inafika milioni, na kwa mimi sitegemei benki yani.
Kwa sisi wafanyabiashara wadogo tunashindwa yani kuinuka kwa sababu tunakosa mikopo na zamana. Hata sana sana upande wa serikali au hizi kampuni zinazokopesha, yani wanatuchukulia sisi kama yani wauni. Yani kifupi zamana hamna. Mshauri wangu mimi naomba serikali na sisi tuangalie kwa jicho la tatu, wasitudharau. Sababu sisi tunatoa mchango mkubwa sana. Tunalipa ushuru, umeona? Kila siku tunalipa ushuru. Kwa hiyo tunaomba serikali tusikilize.
Na mtazamaji, kwa habari hiyo ya biashara na uchumi inahitimisha habari hizo na pamoja na habari za kitaifa. Twende mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Jina langu ni Elikunda Materu.
Jina langu ni Mjaya Bwire, ni Mtanzania mwenye albinism.
Naitwa Christina Silas, ni Mtanzania mwenye albinism.
Jina langu ni Minza William, ni Mtanzania mwenye albinism.
Jina langu ni Adam Malimbwi, ni Mtanzania mwenye albinism.
Sikuchagua kuzaliwa nikiwa na albinism.
Baba yangu na mama yangu wote wana vinasaba vyenye albinism.
Na ndio maana nilizaliwa nikiwa na albinism.
Ndugu Mtanzania, hali hii ya albinism iko duniani kote.
Na kwa viumbe vyote.
Na watu wenye albinism wanazaliwa mataifa yote.
Mtanzania, achana na imani potofu ya kutuua na kutukata viungo vyetu.
Ili utajirike au ushinde kwenye uchaguzi.
Ulinzi wa mtu mwenye albinism unakuhitaji wewe.
Usiniue.
Nilinde.
Usinikate viungo vya mwili wangu.
Nilinde ili niishi kwa amani nchini mwangu.
Ulinzi kwa watu wenye albinism ni jukumu letu sote, tuwalinde.
Funguka, badilika, jenga
uwezo wako wewe.
Funguka, badilika, onyesha
umuhimu wako.
Tunaweza.
Maamuzi yako.
Tunaweza.
Zamu yako wewe.
Usichukulie poa.
Zamu yako.
Fanya kweli.
Zamu yako.
East Africa Television, zamu yako 2015.
Na mtazamaji.